Twende, nishakwambia.
Nisikilize Masha, ina maana huu ni upwiru tu
Ndio upwiru, ndio nina.
La kuvutisha bangi.
Hajanivutisha bangi, nina upwiru, nishakwambia. Twende, au unataka nitangaze watu wanisikie mimi nani mtu wa ajabu?
Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi.
Mimi nimeshajitoa kabisa, sitaki kuhusika kwenye kitu chochote, kwa sababu tumeshapiga kelele kama familia, tumeshakaa vikao mara 300 mara 400, tumeshirikisha mpaka wazee kijijini huko, lakini hasikii yule mtoto, hanielewi. Ndiyo maana mambo yote nimemwachia huyu dada yake, jukumu lote nimemwachia huyu. Nimeenda zangu huko kukaa zangu nitulie, nimechoka kelele kelele hapa mtaani kila siku vikao kama hivi eh? Kila siku tunakaa vikao tu jamani, kitu ni iko iko eh? Nimechoka. Kwa hiyo bwana, hapa nyinyi, mimi ninachoongea, kama imeshindikana, mnaona muelewi, mtafuteni watu mkamateni, aende akakae jela huko.
Hapana, yule na imani atabadilika. Mjumbe, mimi nitakaa na mdogo wangu, nitaongea naye, atabadilika.
Atabadilika hadi lini? Kila siku tunaongea naye. Ah,
Mjomba, mimi siwezi nikamwacha. Kama unavyojua, si tupo wawili tu kama macho. Mimi namtegemea sana yule, na ndio maana na imani nikikaa naye chini nikimwelezea vizuri atabadilika. Nakuomba sana mjumbe, usifike mbali.
Bwana mjumbe,
Naam.
nisikilize kwa makini.
Ndio.
Hili jambo sasa kuhusiana na huyu kijana, naomba mniachie mimi. Mimi ndio mjomba wake na mjomba ni mama.
Sawa kabisa. Na walimwengu husema mjomba ndiyo mama.
Sasa kama mimi ndio mama yake, nataka nisimame naye kidete yule mpaka akae kwenye mstari hivi, anyooke kama rula. Yule nitakachokuwa nakifanya mimi, kwanza ninaweza nikamchukua yule nikampeleka jela miezi 6. Hamna kutoka nje, hamna kula, hamna kunywa, akae kwanza. Lakini nitafanya na madua mbalimbali. Nitamsomea dua, kunuti nyingi tutapiga, kwa sababu inawezekana amerogwa yule, watu wamempiga chuma eh? Labda akapigwa jini mzunguko, akili yake iwe inazunguka tu eh? Kwa kuna majini ujue watu mpaka jini kukaba yupo anakaba. Kuna majini mpaka majini wanakaba. Sasa inawezekana ndo kapewa jini huyo wa kukaba kaba watu.
Inawezekana kwa sababu anatia aibu.
Yeah. Haiwezekani mtu anakaba kama spana eh? Inakuwaje mtoto anakuwa kama vile? Mtoto tumemzaa sisi kweli yule? Sasa cha kufanya yule niachieni mimi, nitasimama naye kidete na kuanzia leo, manake hata nikisusa ndio mwanangu.
Ni kweli mjomba.
Kwa sasa kuanzia leo nitaanza kumtafuta huyo, sijui mtoto wa Ibilisi, yeye mtoto wa Ibilisi, sasa mimi mtoto wa jini. Nitamtafuta tukutane kwenye anga zetu 18 ili aone namna gani tutafanya.
Sawa.
Na akinipiga namtolea lazi.
Ni kweli kwa sababu Mansuri hata uhai wa marehemu baba yake Mansuri alikuwa sio vile. Eh? Mansuri amebadilika sasa hivi, amekuwa tishio. Mansuri amekuwa yani hapa mtaani anaogopeka na kila mtu. Sawa. Mimi nimeshakufikishia mjomba. Na imani itakaa sawa.
Ni mama. Mimi ndio mama yake. Sasa yeye adhalau sina manyonyo afu aone kama hajapata laana. Haya, tumemaliza kikao.
Sawa.
Asante.
Haya. Mansuri. Mtoto anakata jina lake kabisa, anajiita yeye mtoto wa Ibilisi. Yaani hata baba yake amemkataa kata kata. Hivi Ibilisi anazaa kweli? Jamani, hii dunia tunakwenda wapi?
Sasa mtu tushakubaliana, eh? Nije mimi niletea wateja. Unafika unafunga mlango, umefunga mlango haupo. Sasa maana yake nini? Hizi biashara za dawa mimi ndio maana zinanishinda. Ndio maana niliacha mimi kuuza vinyonga. Maana wateja wanaambiwa, "Wewe niwekee kinyonga cha kijani." Mimi namwekea kinyonga cha kijani. Mteja anakuja, kinyonga kawa mekundu. Mwisho wa siku mimi sinaonekana nauza vitu fake. Kitu bidhaa inabadilika badilika rangi, inabadilika badilika rangi. Sasa ndio wewe sasa nimekwambia mimi, oya mwanangu naleta hapo wateja. Haya sasa watakuwa wako njiani huko. Haya mimi naonyesha chumba kiko wapi. Sasa unaona sasa watu ndo wanapiga sasa, wanataka waniulize hivi chumba kiko maeneo gani?
Champagne baridi.
Toto sasa. Toto ndo kapiga sasa. Kumbe mimi napendwa bwana.
Utaletea kuku, samaki, mchuzi.
Ananihitaji yule. Ngoja nipokee.
Mbuzi choma, pilau, champagne baridi.
Ma problem. Kaza. Kaza. Usipokee wewe. Usipokee. Nimekata.
Sasa mbona huyu anakata jamani? Naona siku ile tu ndo amechukulia hasira, hata simu zangu apokee. Ngoja nimpigie tena.
Haya majaribio yangu haya, lakini kumkatia hatia sije nikafeli bibi nikajishangaa ndo kuondoka mazima yule. Asirudi. Hamna. Kaza baba ndiye ni kazi. Hii ndo mikazo, mtoto wa kiume inabidi ukaze, umkazie mwanamke. Anapiga tena.
Tia makange ya kuku, samaki, mchuzi, mbuzi choma, pilau, champagne baridi.
Esther we. Mimi sipokei nakata.
Kata tena. Yaani yote haya ameyataka tembo. Sasa sijui kwa nini limerudi. Ni ghafla tu mtu unarudi jamani. Sio hata wangemnyonga. Ona sasa. Tulikuwa tuna uhusiano letu zuri tu linaendelea, mtu anajitokeza tu ghafla ghafla tu unarudi, unarudi wapi? Bora hata wangemnyonga. Hata asingemfunga Kongo huko. Kwenda asingerudi, angeuliwa na wenzie kule. Sijui hapa nitafanyaje. Nifuate huko kwao.
Sitaki mazoea. Yeye alivyoniumiza mbele za watu na mimi namuumiza nikiwa kivyangu vyangu. Sema mimi napendwa je. Kumbe kasura kangu akaka kanatesa watoto. Hapa sasa huyu jamaa ndio kishaniharibia. Dili langu hapa sijui kama litafanya kazi kweli leo yani.
Sasa hivi kuna ukimwi, kuna madawa. Yaani kuna vitu vingi. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa mimi mjomba nikwambie kitu kimoja tu. Wewe nenda nyumbani. Mimi kama nilivyokuambia, sitoondoka hapa mtaani mpaka nimpate huyu kijana anayejiita mtoto wa Ibilisi sijui. We mtu umezaliwa na wazazi wako, wamekupa jina zuri, leo unaenda kujiita mtoto wa Ibilisi, si hatari hiyo? Eh? Mwe makini nyinyi vijana wa sasa hivi, nyinyi watoto wa 2000. Eh? Hivi nyinyi mnaelewa namna maisha yanavyoendelea? Eh? Sasa mimi kama nilivyokuambia, mimi ndio mama, itabidi nimtafute huyu kijana nikae nione namna gani naweza kumsaidia na nini kinachomsibu. Lakini na wewe pia mjomba, lazima uwe makini kwa sasa hivi pale unavyoishi naye. Eh? Lazima kwenye kulala kwako uvae nguo nyingi. Asije akakubaka yule. Yule ajui, ana udugu, ana ushikaji, ana urafiki yule. Kachanganyikiwa. Yule mwenzako unavyomuona pale. Na mimi nilivyosema nimesusa, sitaki tena kufuatilia. Sio kwamba eti mimi nilikaa tu. Mimi mjomba nimetoka. Eh? Nimetembea mjomba kwa waganga kumhangaikia mtoto wangu, damu yangu ile, mtoto kalala kwenye tumbo la dada yangu miezi 9, nimwache apotee? Haiwezekani. Basi nimeenda kwa waganga wakaniambia yule katupiwa mdudu, katupiwa jini. Eh? Na huyo jini alotupiwa ndio yule ambaye alikuwa anakaa naye Samson yule. Sasa yule alikuwa amekaa kwenye nywele huyo jini, anaitwa Jabali.
Kumbe
Huyo anaweza kukushika hata kwa kidole akakutupa kule. Ndio maana unaona ana matukio ya ajabu, ana miguvu ya ajabu ajabu tu mtoto yule. Bila nguvu azitumie kwenda kulimia, anatumia nguvu kuwakaba watu.
mjomba, unavyosema huenda ikawa ni kweli, maana Mansuri sio kwa ile hali aliyokuwa nayo, yaani hadi anatia huruma.
Sasa yule ngoja nimtafute nikae naye chini, ni vifaa vyake vipatikane, mtoto yule atolewe huyo mdudu. Hata kama kafara yake atakiwa patikane Delila, tumtafute. Umesikia? Haya. Watoto wanasumbua bwana, watatusumbua sisi watoto. Sisi watoto wa 80, watoto wa 2000.
Dada, we binti, samani kidogo, nakuomba kidogo.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali.
Shikamoo.
Shikamoo pesa, hayo mengine makelele. Samani binti kwa kukusumbua. Kwa jinsi nilivyokuona tu, mimi nimevutiwa na wewe.
Mimi
Unafaa kuwa wife material. Wewe unafaa kuwa wife material. Kiukweli nimependezewa na wewe. Ninahitaji nikuoe uwe mke wangu.
wewe ni kama baba yangu. Sasa utanioaje? Mi mdogo sana kwako.
Ni kama baba yako, lakini sio baba yako. Sitaki kukuongopea.
Nina mtoto mmoja na pia nina mke wangu, lakini mke wangu ana matatizo ya kiafya. Kiroho nipo naye, lakini kimwili kwa kweli kila kitu anajisaidia hapo hapo, yani haja zote ni hapo na nini. Sasa nina mtoto huyu mmoja, ninaamini nikikuoa, nikikaa naye utanitunzia mtoto wangu na maisha yataendelea.
Kwa hilo utanisamee babangu.
Ingekuwa enzi za
Nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma.
Masha, umefuata nini huku?
Maria yupo?
Maria hayupo.
Hivi jua kali mimi unanichukuliaje? Nakuuliza, unanichukuliaje mimi? Unawezaje kukaa siku zote hizo hujanitafuta?
Ina maana Masha umesahau? Unajua fika mdogo wako ananitafuta na ameniahidi kuniua mimi. Nitawezaje mimi kuja mtaani kwenu?
Kwa hiyo hiyo ndio ishakuwa sababu, si ndio? Kwa hiyo umelifanya ni jambo kubwa sana kukaa kimya mimi bila kunitafuta. Kwa ajili Mansuri kakwambia ataku. Kwani wewe humjui tabia yake? Na wewe si ndio uliniambia kwamba ni kitu chenyewe ni kijidogo tu akijai hata mkononi. Leo namuogopa. Nataka nikwambie, yaani leo nimekuja hapa, siondoki mpaka niondoke na wewe.
Sasa sikiza, naomba uende, mimi nitakutafuta.
Jua kali nimekwambia siondoki. Nataka niondoke na wewe. Au nataka hapa nibwatuke majirani zako asikie, si ndio? Nimekuheshimu.
Sasa sikia, acha mimi nijiandae afu tuondoke.
Ndio hivyo.
Unajua mimi na kesho siku silali,
Ulipokuja kuanzisha mahusiano na mimi, na nilikwambia nina wivu na siachiki kirahisi.
najua unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi.
Anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi selenge zake kila kona. Mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Yeah, come on. Woo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Yeah. Mtoto wa Ibilisi. Yeah. Mtoto wa Ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu.
Mambo
Poa, vipi?
mzima.
Mimi mzima, usishike.
Ma problem, nimekuja tuongee.
Ongea tu.
Lakini si unajua nakupenda.
Ah, asante. Hata mimi najua unanipenda.
Ma problem, naomba unisamehe. Mimi nakupenda wewe, na ile siku nilimwepusha shetani.
Ah, kwa hiyo mimi ndo shetani. Ukaniepusha pale mbele ya malaika wako yule, si ndio?
Hapana.
Ila
Mimi sikutaka kuzuru. Na wewe si unajua, kwanza mimi sikujua kama atarudi. Ilitokea tu ghafla.
lakini mimi pale ulivyonikataa mchana kweupe, ukaniuda Iskarioti kabla ya jogoo kuwika, nikasema sawa, hewala, namwachia Allah mimi, handsome boy kama mimi ananiuda Iskarioti mbele ya hili jaba dubu lile. Nikasema fresh, nenda, mimi nitapapatikiwa tu. Naliliwaga mimi na wasichana, wewe unijui tu. Sasa sikia, geuka wewe, nenda kwa simtenki lako.
Usinifanyie hivyo ma problem.
Hey, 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 wewe nani wewe?
Nakupenda.
Naomba unisamehe.
Sikia wewe, hayo machozi yako hayo. Kalilia huko. Maana wewe toka kae gerezani je kumpata mtu akumlilia. Nenda kamlilie.
Wewe kunifanyia mimi hivyo.
Mimi sijakufanya hivyo. Wewe umeanza, mimi nimemaliza.
Kumbuka tulikotoka.
Wewe ndo alfa, mimi ndo omega. Sasa sikiliza. Changanya mbaliga zako. Unaona unapitia huku huku kwanza. Nijibu, unapitia huku huku. Wewe dada wewe, naona tuelewani. Nenda nyumbani, nenda. Wewe wewe, kalilia mbali mbali kidogo. Huko huko, huko huko.
Kukupenda wewe kwangu sio kosa.
Kumbe na mimi napendwa. Maana pale siku ile bibi nimerudi nyumbani nikajilizaliza hapa. Kumbe mtoto ananipenda, ananielewa. Huo ushauri ulinipa baba ndio huu. Hilo wanasema mwanamke akupenda mlingelingie kidogo, mkazie kidogo, mtikise. Lakini mimi nilijua hao wanatoka gerezani hawanaga shughuli, nimemwachia siku moja tu yule tayari. Tayari washakata marinda yule. Hana shughuli, kwisha habari yake. Sasa huyu nitampeleka peleka. Na inabidi hapa niwe napiga kizinga kule cha hela. Wewe umeelekea huko eh? Sasa nikipitia njia hii ataona kama namshobokea. Nipitie hii japokuwa ndefu. Mwendo mchibu huyu.
Maombi siyawezi, nikipenda chizi.
We mtoto we, mwendo gani unatembea wewe huo? Mwendo gani unatembea?
We nani?
Tembea vizuri, kaza hivi.
We midefu wewe, sikia, mimi sio bwana mdogo. Sikia.
Dunia imeisha kwa kweli. Dunia imeisha. Yaani wewe kunikolomea mimi wewe? Aya basi sawa, yaishe. Sasa bwana mdogo, naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa bwana mdogo? Mimi nina shida ya kuonana na mtoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi?
Ndiyo, mtoto wa Ibilisi na shida naye.
Wewe sio nyungwe.
Mimi sio nyungu nyungu bwana. Mimi na unyungu nyungu gani? Wewe unioni? Mimi ni mjomba wake na mjomba ni mama yule mwanangu ataka niongee naye. Yaani mimi kwa nini nimekuona wewe nimekuta hapa ili mradi nikuulize kwa sababu nimekuona jamii moja unavyotembea, nguo zako ulivyovaa, yaani jamii moja. Wote watoto wa Ibilisi nyinyi tu. Ndio maana nataka kujua huyu Ibilisi mwenzio huyu yuko wapi?
Sasa sikia. Hapa mwenzio hapa mimi na harakati nyingi.
Naona harakati. Wewe unaona harakati.
Afu acha dharau.
Baba.
Umesikia? Nenda hivi.
Ndio.
Tukutana na daraja. Ndio hapo utakuta.
Kwa hiyo wewe una harakati. Hii dunia hii. Kwa hiyo na wewe una harakati zako yani.
Jiangalie. Unapoelekea, jiangalie.
Na nishajiangalia ndio maana namtafuta.
Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona mtoto.
Kama nilivyokuambia.
Haya sawa. Ila usome.
Wewe, mimi elimu itanisaidia nini?
Elimu itakusaidia nini? Elimu unajua kusoma na kuandika, unafuta ujinga kwenye hichi kichwa.
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote
Alafu hey. Yaani kama kajinyia ule mwendo.
unajua,
Wewe ungekuwa Kongo wewe, ungekuwa Kongo wewe saizi wewe.
unajua
Shaletewa jeneza nyumbani, mshenzi wewe. Watoto wadogo wanakuwa na wao watoto wa Ibilisi.
kazi ya usadari, najua, najua.
Karibu.
Asante mjumbe, kilichonileta kwako ni kitu kimoja. Vitu vyangu nilipolwa na yule mtoto anayejiita Mansuri, mtoto wa Ibilisi sijui. Alinipola simu yangu, kanipola kila kitu. Hapa ni siku ya tatu sijapatikana, na nilimwambia nakupa masaa 24 vitu vyangu umeshavirudisha. Leo ni siku ya tatu, hamna chochote kilichorudi, na nimeamua kukuletea hii kesi kwako.
Umesema nani?
Huyo Mansuri anayejiita mtoto wa Ibilisi.
Pendo. Kwa kesi za Mansuri, hizo ni kesi za kijambazi. Na kawaida kesi za kijambazi zinatakiwa ziende moja kwa moja polisi. Sisi wajumbe kazi zetu ni kesi zile, huyu kaiba kuku, mara ule kaletewa kesi za kijola, mara kesi za kausha damu. Sisi ndo tunasuilisha, lakini kesi ya Mansuri ni kesi ya kijambazi. Hiyo lazima iende moja kwa moja polisi. Upo mama eh?
Najua, lakini kisheria ni lazima uanzie ngazi ya chini.
Sawa, umeshakuja kwangu na mimi nimelipokea na liruhusu moja kwa moja hadi polisi. Nenda polisi kaeleze ile shida, maana hilo ni kesi la kijambazi mama, na sisi hatuwezi. Umeona huyo Mansuri mimi antia bichwa mimi mpaka leo najiuliza alimpiga bichwa au alimpiga na nyundo au alimpiga na nini? Maana nimekanda mabalafu mie, nimekunywa mapanado, lakini bado sielewi yani.
Maumivu mpaka sasa. Kwa kesi za Mansuri wazungu wanasema never ever and forever, alpha na omega.
Sasa kama wewe mjumbe nimekuletea taarifa na bado wewe mwenyewe bado namuogopa huyo anayejiita mtoto wa Ibilisi, nitakachokifanya nakijua mwenyewe, mtanitafuta.
Mama, wala sikulaumu. Kwa Mansuri we nenda tu, yaani moja kwa moja mimi nimekuruhusu, nenda polisi. Mansuri mimi, Mansuri antia ndosi. Mansuri ameshakuwa kizaazaa, Mansuri amekuwa kama layani hapa mtaani. Kila kipita huko watu, hey, layani kapita huko, layani kapita huko, Mansuri, Mansuri. Nenda mama. Mama nani? Mimi naenda, lakini nimepapenda kweli hapa kukukaa na kufanyia vikao vya wanamtaa. Asante. Haya.
Odi.
Jamani.
Hapo hapo.
Mgongaji gani huo jamani? Karibu.
Hapa.
Karibu kaka.
Ah, sister, mambo vipi?
Safi mzima.
Kama kaa tu vipi hapa?
Safi.
Nikumbushe sister nani vile?
Esther.
Sister Esther kweli wa sungusungu bwana, si unajua tumekuja kuchukua 1 2 3, si unajua ulinzi nini?
Sungusungu gani?
Sungusungu, unajua wewe sungusungu.
Mbona sungusungu jana wamepita na walikuwa watatu? Sungusungu gani wewe uko peke yako?
Ah, kumbe wenzangu washapita jana. Da, wanashangia shikiki. Ah, basi poa sister yangu, samahani bwana, si unajua labda tumechanganyana, si unajua maana mimi nikajua huko bondeni hawajapita. Fanya hivyo basi, saidia hata maji ya kunywa kidogo ile nipoze koo, natembea kichizi ujue natokea mbali yani.
Haya, haina shida.
Mambo ya TT.
Anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi selenge zake kila kona. Mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Yeah, come on. Woo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Yeah. Mtoto wa Ibilisi. Yeah.
Maji yenyewe ya moto haya kakangu, sijui kama hi kaenda wapi huyu? Nguo zangu. Nyie, alikuwa mwizi Mungu wangu. Mama Juma.
Yeah. Baba yake shafariki, mama kwa sasa ana rafiki.
Mama Juma. Jamani, na nguo za majirani za shule. Jamani, nguo zangu nimeibiwa, nguo zangu. Oh, nguo zangu jamani. Jamani, nguo zangu.
Kesha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi, mlege mkubwa nyingi sigara.
Kule
Masha,
pale Salasala pale kwa hivi, kwani siipo?
nisikilize Masha, mimi nimechoka. Hii gesti ya sita tunazunguka. Kila gesti tunaenda vyumba vimejaa. Huoni kama huu ni mkosi?
Kwa nataka kusema hii ndio gesti ya mwisho kwenye huu mji. Wewe hujui umekuwa mgeni leo. Sasa mimi nataka nikwambie kuna nyingine pale naifahamu. Tunaenda. Tukikosa pale, tunaondoka nyumbani kwetu.
Unasemaje?
Tunaondoka nyumbani kwetu. Mansuri saizi hawezi kuwepo nyumbani.
Hivi Masha, kweli unanipenda kweli?
Swali gani leo unaniuliza?
Unaona ni shati ili bado jipya hili. Afu nalipenda kishenzi. Shati lenyewe la mkopo hili. Hata kulipia deni sijamaliza. Unataka likachukuliwe?
Yaani wewe ni boya sana. Wewe mwanaume gani unaogopa mwanaume mwenzio?
Kwa hiyo nimekwambia twende. Yaani yeye anahusiana nini kwanza na sisi? Yaani sasa hivi yani unanichanganya, unanivuruga. Na mimi nitakuonyesha udada wa ibilisi upoje. Si ndio unavyotaka? Sasa nataka nikwambie, utaenda. Tutatafuta gesti tunaenda. Tukikosa tunaondoka nyumbani na Masha nini bana, twende jua kali, mbona unanifanyia mambo ya ajabu watu mimi wanione mtu wa ajabu wewe vipi?
Masha. Ina maana Masha huwezi kuvumilia. Upwiru gani huo?
Nivumilie. Kwa hiyo unaniambiaje? Siwezi kuvumilia.
Ah. Vumilia leo, kesho tutakutana.
Sitaki bana, twende.
Masha, hebu nisikilize Masha basi. Da.
Jua kali nimekwambia tuondoke. Kama unataka niambie basi mimi hapa nijue nifanye mambo yangu. Nishakwambia naona kama nakushobokea na kulazimisha mimi unataka unitie aibu.
Sio hivyo mpenzi wangu. Sasa kila siku vumilia basi leo tu, kesho tuna nani?
Sitaki kuvumilia, nimekwambia tuende.
Ah. Lakini Masha, mbona unakuwa hivyo lakini?
Twende bwana. Nishakwambia. Twende ujue.
Masha.
Twende jua kali, usinichanganye ujue. Twende, nishakwambia.
Nisikilize Masha. Ina maana huu ni upwiru tu au ni kabiriti la kuvutisha bangi?
Ndio upwiru, ndio upwiru, ndio nina. Hajanivutisha bangi, nina upwiru, nishakwambia. Twende, au unataka nitangaze watu wanisikie mimi nani mtu wa ajabu? Mimi haja zangu nikakizi wapi? Wewe ndio kila siku unakizi haja zangu. Unataka ukae kwa ajili kule una mkeo, si ndio? Ulinifuatia nini mimi? Sasa leo tutaenda.
Sio hivyo Masha.
Na wewe wako kule ukajidai umezubaa zubaa.
Sio hivyo. Da.
Nishakwambia.
Mtoto wa Ibilisi gang. Mtoto kashakubuu huyu. Huyu mtoto huyu. Sije nikawa nimeingia machinjioni mwenyewe huku. Anaweza akawa hata juu ya mti huyu. Mambo ya Kivietnam. Kwa hapa lazima niwe makini. Hapa lazima niwe makini. Bila hivyo unaweza ukaliwa kichwa hapa. Na wewe unatakiwa uende kwa mwendo wa kijeshi. Bila hivyo yatatokea makubwa. Kwa yupo huyu. Mtoto kanitia chaka huyu. Huyu mtoto anaishije huku? Sasa naenda mpaka wapi? Mazingira gani? Mbona anashindwa kuelewa?
Unajua mimi na kesho siku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua.